Inaendelea, usajili umepamba moto katika klabu ya Young Africans ya hapa nchini Tanzania. Sasa naomba ulitege sikio lako kwa umakini mwanamichezo mwenzangu, ulitege sikio lako kwa umakini mtazamaji wa Shujaa Media, ili uweze kujua ni usajili upi ambao wanajangwani yao wanaofukuzia au ambao wanajangwani yao wanauhitaji, na ili usiweze kupita na taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani zinazokujia hapa ndani ya Shujaa Media, nikukumbushe tu ya kuwa usiache kusubscribe. Yes bana, kuna taarifa zinazoeleza kuwa klabu ya Young Africans inahitaji saini ya kiungo mkabaji wa klabu ya Azam FC. Hapa namzungumzia Adolf Mtasingwa ambaye alionekanika kuwa na kiwango bora zaidi katika miezi 6 ambayo aliocheza katika ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Hivyo basi, kutokana na kiwango hicho kizuri ambacho aweza kionyesha kiungo mkabaji wa klabu ya Azam FC Adolf Mtasingwa, basi viongozi, wapenzi na wanachama wa klabu hiyo ya Young Africans wametokea kuvutiwa zaidi na kiungo mkabaji wa klabu ya Azam FC Adolf Mtasingwa, hivyo kuwa na nia au na hitaji zaidi la kumuhitaji kiungo mkabaji huyo wa klabu ya Azam FC Adolf Mtasingwa, yote kutokana na kiwango kizuri ambacho aweza kukionyesha katika ligi kuu hapa nchini Tanzania kwa miezi 6 ambayo alitumikia klabu hiyo ya Azam FC. Sasa taarifa zinasema kuwa kuna kina dalili kiungo huyo mkabaji wa Azam FC Adolf Mtasingwa atasaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Yanga weekend hii. Mtasingwa ambaye ameonyesha kiwango bora miezi 6 aliyocheza ligi kuu bora akitumikia Azam FC, ambapo chanzo cha kuaminika zaidi kutoka Yanga kimewaambia waandishi wa habari kuwa wako kwenye mchakato wa kusaka kiungo mkabaji huyo Adolf Mtasingwa, yote kwa ajili ya kusaidiana na kiungo mkabaji mwingine Muganda Dr. Khalid Aucho kama anavyomuita hivyo wanajangwani. Sasa hizo ndizo ambazo taarifa zilizopo, na mpaka dakika hii hapa ninavyoongea, viongozi wa klabu hiyo ya Young Africans wapo katika mazungumzo na kiungo mkabaji wa klabu ya Azam FC Adolf Mtasingwa ambaye ameonekana kuwa na kiwango kizuri zaidi katika ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, hivyo kutokea kuaminika zaidi hata katika timu ya taifa ya hapa nchini Tanzania. Hizo ndizo ambazo taarifa zilizopo. Basi kama kutoka na chochote kinaendelea kati ya kiungo mkabaji huyo wa klabu ya Azam FC Adolf Mtasingwa pamoja na wanajangwani yao, ni kwa ahidi ya kuwa nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media. Lakini pia kwa taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, usiache kusubscribe hapa, kwa sababu kuna taarifa nyingine kemkem zitakujia hivi punde. Jina langu